Bwana kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Tumekuja pia na siku ya mwananchi, tumekuja kutia doa. Mimi nilikuwa nikae nyumbani lakini nikaona singe enjoy sana kuona njano tupu na kijani, nikasema kwenye msafara wa mamba kenge awepo na mimi ndo kenge mwenyewe.
Umekuja kutia doa kwa maana ipi?
Kwenye msafara wa mamba wanasema kenge yupo, si hata nani afisa habari wao alisema kwamba wanahitaji wawe wana Yanga tupu. Mimi nikasema sikubali, lazima nikatie doa, lazima jezi ya blue ya Simba Sport Club ionekane au nyekundu.
Bwana, wameweza kufanya comeback au bado?
Bado kwa sababu tunaona nje ya uwanja pia bado kuna walanguzi wengi sana walinunua tiketi. Hatuna uhakika kama mashabiki wanaweza kuja kununua tiketi 20,000. Kwa sababu wao Yanga mzunguko ilikuwa ni 5,000 tu, lakini ilikuwa 7,000. Lakini tumeona sold out ya Simba Sport Club na pia ambao walichelewa tiketi walikuja kuzinunua mpaka 25,000. Hata sidhani kama Yanga walishindwa kununua tiketi za 5,000 waje hapa waweze kununua tiketi za 20,000. Yanga sijui wanakwama wapi. Yaani mashabiki wa Yanga sijui ni mashabiki wa namna gani. Yanga hao tunawaongelea ni misimu minne, wana makombe, wana mataji. Tumeshuhudia kwenye mkutano wao pale meza yao imejaa mataji na makombe, lakini kwenye kuja kuisupport timu yao sijui wanakwama wapi. Tofauti na Simba, Simba ambao tumeweka sold out kwenye Simba Day ndio Simba ambao misimu minne tumekosa kombe, ndio Simba ambao tumeongoza kwa mauzo ya jezi. Sijui Yanga pengine wanakwama wapi, lakini tukiwaambia kwenye supu Yanga 60,000 kununua tiketi, mashabiki 1,000. Sijui pengine wao wanawapa supu, wanawalazimisha pia wanunue tiketi.
Hebu rudia hapo kwenye supu.
Kwenye supu mashabiki 60,000 kwenda kujaza uwanja mashabiki 1,000. Sijui Yanga wanakwama wapi. Ingekuwa Simba Sport Club ndo tumechukua mara 4 mfululizo kombe, Kaka Ngwale na kuhakikishia Benjamin Mkapa na Uhuru vyote vingejaa. Kwa sababu tume sold out ilikuwa ni siku mbili kabla ya tamasha, lakini sold out ya Yanga nadhani ni leo kama so jana, maana juzi niliangalia niliona bado tiketi zote zipo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Yanga wana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Simba. Mashabiki wa Simba ni fahari ya Tanzania.
Bwana, uzi wao umeuona? Watu wamenunua?
Uzi wa Yanga of course wametoa mapema sana, lakini tunaweza tukasema Sheria Ngowi ameondoka na kitabu cha ubunifu. Misimu ambayo imepita Sheria Ngowi of course Simba tulikuwa tunavaa jezi kwa sababu hatuna namna. Ndio jezi zetu zilikuwa sio nzuri sana, lakini tulikuwa tunavaa kutokana na mbunifu wa mavazi Sheria Ngowi kuwepo. Lakini msimu huu Yanga jezi yao wametengeneza kwenye kiwanda cha Vikindu Visemvule, kiwanda cha Fursana. Jezi ya Simba una scan ili kusudi uweze kupata ubora, lakini jezi ya Yanga inatakiwa uiloweke na sabuni, isipochuja ndio jezi bora.
William.
Jezi ya Simba una scan kuangalia ubora, jezi ya Yanga inatakiwa uiloweke mpaka kesho asubuhi na sabuni ya unga, isipochuja ndio jezi bora. Msimu huu Yanga kwenye upande wa jezi, yani nadhani wao wenyewe, ndio maana tunaona kuna mashabiki wengi sana msimu huu wanavaa jezi za magolikipa, wanavaa jezi za wachezaji kutokana na mijezi yao kudorola. Kaka, mbunifu wa jezi hawezi kuwa Mswahili. Jezi ile imebuniwa na Ally Kamwe kaka. Jezi na maneno mengi sana ya Kiswahili Kiswahili.
Wanaskani tarehe 8. Wanaskani tarehe 8 ile, tarehe 8 mwezi wa 3 tulikimbia.
Sasa sisi wanasema tulikimbia, lakini hata wao pia walikimbia. Mimi nadhani kwa sababu tumekiona kikosi cha Simba Sport Club, tusimalize maneno, ngoja tuwaone mashabiki wao na wachezaji wao siku ya leo. Nadhani tarehe 16 ndio wataiona Simba. Mimi nadhani Simba Day tulikuwa tuna test mipango ile, ni mbinu ya kocha, ameenda kucheza na mind game, kwa sababu sidhani kama kocha Fadlu amekaa na timu zaidi ya mwezi mmoja, ameenda kukaa na kikosi Misri asio na first 11. Ile ni mind game ya kocha. Amewapa jezi waende wakacheze, waende wakacheze ili kusudi mashabiki wa Simba wawatambue wachezaji wao. Lakini kikosi kamili kile tulichocheza dhidi ya Gor Mahia, kwa Yanga tutacheza mara 10 kaka.
Bwana, ni kama wanamdharau Jonathan Sowah kutokana na mchezo dhidi ya Gor Mahia.
Kaka, ngoja ipite ngao watakuja wamuone Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni striker mzuri sana. Tunajua ubora wake, amekuja miezi 6 tu, lakini alivyokiwasha kutoka kwa Singida Big Star ameonyesha ni mchezaji wa tofauti kwa namna gani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Yanga tarehe 16 hapo ndio tutaona mbivu na mbichi. Tarehe 16 ndio tutaona mbivu na mbichi.
Uteja sasa.
Uteja sasa basi.
Una kikosi hicho na nini?
Kaka, kikosi kipo kaka, silaha zetu sisi tumeficha kaka, tunaweza kuzitumia tarehe 16 Ngwale.
Watu wanasema Simba alisa chini ya kiwango
Kwa sababu ya game inayokuja. Sisi tumecheza na Gor Mahia kwa sababu ilikuwa ni tamasha. Pia tumeficha silaha zetu nyingi. Kocha amekaa na team pre-season kaka, kwa nini asiwe na first 11? Sio, unielewa? Kwenye kikosi cha kwanza kama unakumbuka ulimuona Ladack Chasambi yuko beki namba 2. Ulimuona nani Awa namba 10 yake anavyoichezea, anaichezea pembeni sana. Kwa hiyo moja kwa moja kocha amekuja na mfumo wake huo 442 Dragon kaka. Kaka, kuna watu watatapika.
Kuna watu watatapika kaka, nakwambia tarehe 16. Tumeficha kaka silaha zetu, hatuongei sana, hatutaki kumaliza sana maneno. Kaka, misimu minne Yanga ameenda kuchukua pointi kwetu, itakuwa ni aibu kama hatujapata dawa ya kumfunga Yanga. Itakuwa ni aibu sana, misimu minne unaenda unapigwa, unaenda unapigwa tu. Inakuwa ni aibu mno. Sisi tumeshapata dawa ya kuifunga Yanga. Tarehe 16 ndo tunaanza kuionyesha dawa yetu.
Muona Ally Kamwe akifanya comeback kwa Ahmed Ally kila alichokifanya Simba Day?
Kaka, Ahmed Ally ni sanaa isiyochuja kaka. Anafanya kila kitu. Kadi ya Ahmed Ally kaka ni sanaa isiyochuja. Anafanya kila kitu kadi ya uwezo wake na anaonyesha namna gani yupo Simba Sport Club. Mimi nakwambia huyu Ally Kamwe ndio ana mafanikio, usiseme afisa habari mwenye mafanikio. Lakini angekuwa Simba Sport Club, Simba ingekuwa ina mgawanyiko, ingekuwa hata na magrupu 10. Lakini Ahmed Ally ameweza kuwarudisha wana Simba pamoja. Ahmed Ally kaka ndio mwalimu wa wasemaji. Ahmed Ally ndio mwalimu wa wasemaji. Hata yeye pia Ally Kamwe kuna vitu anakiri kwamba amejifunza kutoka kwa Ahmed Ally kaka. Ahmed Ally kaka ni mtu. Kuna baadhi tu hata wana Yanga wenyewe wanampenda Ahmed Ally.
Kitu gani ambacho unaona Young Africans siku ya leo hawawezi kukifanya kuwapita iliyofanyika Simba Day?
Simba Day ndio lilikuwa tamasha la mpira. Kila kitu ambacho watakifanya leo Yanga wamekopi kutoka kwa Simba Day. Simba Day tulishamaliza kila kitu. Pengine ngoja tuone, tusimalize maneno, ngoja tuone kitu ambacho pengine wanaweza kufanya kikawa ni cha tofauti. Lakini mimi kwa upande wangu nadhani ubunifu wa Yanga ni zero, kama ambavyo kwenye jezi. Sheria Ngowi ilivyoondoka na kitabu cha ubunifu. Sidhani kama Yanga wanaweza wakafanya comeback kubwa sana ambayo ni tofauti ya Simba Day.
Mpaka sasa jana kitu tofauti.
Sijaona bado. Bado sijaona. Pengine labda lile bango la mabingwa lile la CRDB. Lile pale bango la mabingwa la CRDB. Ndio utofauti huo.
Msimu huu mmejipanga lakini sawa sawa.
Msimu huu kaka tumejipanga sana. Ukiangalia kikosi chetu msimu huu Simba Sport Club, japokuwa mimi kama William Simba siku ya Simba Day niliondoka na majina ya wachezaji watatu. Niliondoka na Mligo pembeni kwa sababu ya kuondoka kwa Mohamed Hussein, nilikuwa naangalia mlisi sahihi. Mmemwona kaka pale Nabi Kamara, katikati pale kiungo fundi, akai na mpira, anaacha mpira utembee kwa ajili ya faida ya timu kaka. Pia nimemwona beki Dalok, beki ambaye ni mtulivu sana, anaenda kushambulia japokuwa kupata harassing nyingi za striker kwenda kumsumbua, kumuona namna gani ambavyo ana utaalamu mwingi sana namna ukaba. Lakini nimeona wazungu hapo. Kikosi cha msimu huu 89% kocha amehusika. Msimu jana Simba tulifanya vizuri. Of course watu wanasema tulifanya vibaya kwa sababu hatukuchukua kombe. Lakini ukumbuke tumecheza fainali ya shirikisho, tumecheza fainali pia ya NBC ya ligi yetu, tumecheza na Yanga. Yanga kwa sababu tulikuwa amechukua pointi 6 kwetu ndio kaenda kuchukua kombe. Kwa hiyo hakikuwa kikosi kibaya sana. Lakini msimu huu 89% ya kikosi chetu Fadlu wachezaji wote ameleta yeye kocha. Kocha aliona sehemu zenye mapungufu ameenda msimu huu kuboresha. Ndio maana unaona kwenye kila position moja kuna zaidi ya wachezaji wawili. Sasa hivi akiumia Hamza anaingia Nangu. Akiumia Pinipini Kamara anaingia Yakubu Suleimani. Tanzania wani. Hivyo hivyo pale hawa akionekana kuchoka kuna Neo Maema kaka. Pembeni kuna Muhindi wa Kusini Mohamed Bajaber anateleza wewe kama anakula juisi za bamia. Sababu
Hebu angalia kwanza nyuma yako hapo.
hatuna wasiwasi.
Subiri kwanza, umeona hiyo?
Nimeona lakini kanyundo kafupi. Kanyundo kafupi. Akantishi yako. Akantishi yako.
Tarehe 16. Tarehe 10 kichwani tarehe 16.
Msimalize maneno. Msimalize maneno.
Tarehe 16.
Maneno. Wasiongee wakamaliza.
Sisi kama kwa tulivyoona sisi, kwa tulivyoona tarehe 16 tunaendeleza tulipoishia.
Wasiongee wakamaliza maneno.
Tunaendeleza tulipoishia. Kipigo cha sita. Kichwa wanajitoa fahamu. Wanajitoa fahamu, yani wameshasahau kwamba tumeshawafanya mara 5 mfululizo. Kwa hiyo kama wamejitoa fahamu, lazima tupige kichwani.
Kwa nini sio mikono?
Mikono hapana. Mikono anaweza kapona.
Na
Tunatoa fahamu kabisa.
Ukipiga kichwani ndio muua kabisa.
Yaani tukipiga kichwani apoteze fahamu au afe kabisa, ili historia ifutike, asiwe anatuwazia.
tunavaa element, tunavaa element, tunavaa element. Element.
Hakuna element juu ya nyundo. Element gani hiyo?
Hakuna nyundo na
Muulize kuna element ya chuma? Element ya chuma iko wapi?
Element zipo, tutavaa element. Tutavaa element kwa ajili ya kuweka gadi kichwani.
Element ni kwa ajili ya bodaboda. Element ni kwa ajili ya bodaboda. Na yeye akipata ajali kwenye lami lazima kichwa kisagike. Kwa hiyo sisi hakuna element ya chuma.
Nyundo sisi hazitazoingia msimu huu, tumejiandaa. Ndio maana tumekuja na Ubaya Ubwela season 2. Season 2.
Hakuna ubaya ubera mbele yetu. Hakuna ubaya ubera mbele yetu. Sisi kama sisi kama Da Young Africans tunaendelea tulipoishia. Ndio maana msemaji wetu Alishabani Kamwe akasemaje, kama wameamua kujizima data wao, kama wameamua kujizima data wanajitoa fahamu, tunaenda kupiga wapi? Kichwani.
Ili kumbukumbu kama zitarudi upya au kama zitapotea iwe mazima.
Una tiketi?
Asanteni. Nayo
Tiketi unayo? Maana wamezoea kunywa supu tu. Tiketi.
VIPB. VIPB.
Ulienda kutoa damu ndio ukapewa.
Sehemu ya vurugu. Lazima.
Ulienda kutoa damu ukapewa tiketi.
Hapana. Kwanza hakuna tiketi za damu.
Ili uamini VIPB lete kichanjio tuchanje. Ili uamini VIPB lete kichanjio tuchanje.
Kama mnataka tuchanje, tuanze kuskani kwanza. Tuanze kuskani, alafu ndo tuchanje.
Si
Tuskani nini? Tuskani nini?
wanataka kuskani.
Tuskani ticket.
Wanataka kuskani.
Unataka kuskani ticket?
Yes.
Wanataka kuskani.
Umesema tuskani ticket.
Yes.
Sisi ni hivi, si wao wanataka kuskani. Wanataka kuskani. Sisi skani yetu tunaanza tarehe 16. Ndio tunaanza skani yetu rasmi. Wao si wameskani jezi. Si wanajisifia tumeskani jezi zetu ni za kuskani. Sisi skani yetu tunaianza tarehe 16. Ndio tunaanza kuskani uwanjani. Siku zote hivi tunavaa tu jezi, kwa hiyo lazima watajisifia wanaskani, ila sisi tunawahakikishia tunaskani kuanzia tarehe 16 ndio tunaanza skani yetu rasmi.
Naam. Tunapiga kichwani.